Mgeni amekuja direct, amebukiwa na watu, anafanyiwa safari moja na anaondoka. So unapata ni imevunja mambo mengi, sababu huwezi interact na ule mgeni ukampa activities zingine tofauti tofauti kando na hizi ambazo wamepewa nao mabroka wao.
Alright, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu tena kwenye Mafans Mtaani, na leo hii tuko katika eneo moja sehemu za Ukunda, mahali ambapo panajulikana kama Diani Beach, ambapo tunakutana na jamaa mmoja hapa. Mambo vipi bro?
Poa poa bro, niko fresh.
Mimi naitwa Mashua na tumeliabiri mashua kabisa hapa na tuna swala bila shaka. Unaitwaje lakini?
Mimi naitwa Bakar Ramadhan, ukipenda unaniita Beka Sela tu, hamna kitu.
Shughuli zako za kila siku ni gani bro?
Mimi nashughulika na mambo ya hizi boat ride. Yaani mimi kifupi mimi ni kama tour guide hapa baharini. Nashughulika na mambo mengi, napeleka wageni huko African Pool, Australian Pool. Ukitaka programs za glass boat, programs za boat ride, programs za kwenda estuary huko kwa zipline. Kila kitu kiko valid, mnakaribishwa sana hapa Kongo.
Yeah, na hii mboka ama kazi umekuwa ukifanya kwa muda upi?
Hii kazi bro, mimi naweza kuambia sasa hizi huu ni mwaka wangu wa tatu. Huu ni mwaka wangu wa tatu kufanya hiyo kazi na mitihani ni mingi sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, hivyo hivyo tunapambana tu.
Tukizungumzia mitihani ni kama gani sasa haswa?
Mitihani nambari moja inakuja kama kwenye kupata kazi. Sababu kazi ni vigumu kupata, sababu kule mahotelini tuko na competition na wenzetu. Sisi tunatokea side ya Tiwi au wanatoka side ya Diani. Sasa competition imekuja juu sababu wao wanabook zile kazi kule kwa mahoteli. Kwa hiyo watu kupatana na mgeni kule bahari, kule chini kwa ufuo inakuwa vigumu, hata ukimwambia ile program haizi ingiliana nayo.
Yeah.
Alafu sasa inakuja huku juu kwenye zile kazi. Tuko wengi huku, lakini sasa wale wenye wanatoa zile kazi kule kwa hoteli wanatoa kazi na namba. Kwa hiyo hesabu yao ikitimia, wageni hawatoki, program inakanseliwa mpaka next day. So unapata yani kuna mtihani kwenye kupata kazi, yani tuna changamoto nyingi sana sababu kama sasa hivi venye nakwambia na kama mwezi mzima sijafanya kazi na kila siku naja baharini. Cha naweza kwambia kama kusuna, umesema kusuna kazi. Ino kazi mitihani inakuja kutoka kule hotelini, sababu hoteli mwanzo ni mingi, sio hoteli moja. Ni hoteli nyingi tofauti. So hawa wenye wako hapa kwa ground wametuzidi sababu wao wameenda kubook zile kazi kwa zile hoteli zote. Na kubook wale wageni sababu wageni unajua ni aje huku mpeleke kama boat ride. Huko huko kwa mangrove kuna kama hiyo traditional dance, kuna estuary iko huko, kuna zip line. Kwa hizo ni activity ambazo mpaka afike kule labda ndo anaweza ona kama hiyo zip line. Akiwa interested unafanya activity nyingine baada nyingine. So unapata unafanya kazi unapata capital fresh. Lakini sasa kama hivyo mgeni amekuja direct amebukiwa na watu, anafanya safari moja na anaondoka. So unapata ni imevunja mambo mengi, sababu huwezi interact na ule mgeni ukampa activities zingine tofauti tofauti kando na hizi ambazo wamepewa nao mabroka wao.
Yeah.
So hiyo ndio challenge yetu bro.
Na pengine management inaichukuliaje swala hili?
Management naweza kuambia management ndio mbovu, sababu nikwambia management ni mbovu. Kama ingekuwa management iko sawa, wangekuwa na ule haki wa kusema sisi ni Watiwi au ni Wadiani. Kwa hiyo tuhakikisheni bwana, tunapoondoa kama boti tano za huku Diani, tunahakikisha watu wa Tiwi nao tunawapa kazi kama boti tatu nazo tunahakikisha zinaondoka. Lakini wanapeana kazi wao kwa wao. Sijui unanielewa bro?
Yeah, nakuelewa.
Wanapeana kazi wao kwa wao. Kwa hiyo ni wewe inabaki ni ujitafutie kazi, otherwise kutegemea kupewa huwezi pewa.
Na sasa kama umesema miezi miwili imepita na hujapata kazi vizuri, ina maana kwamba itafika wakati utaacha hii kazi ama unaonaje?
Siwezi kata tamaa sababu hichi ni kitu ambacho mimi nimekipenda kutoka nafsi yangu na ni kitu ambacho ninachoma hope, sababu nilifikia hatua paka kwa nimechonga dau. Hii ni kazi ambayo ninajitolea, kwa hiyo siwezi kata tamaa. Bado niko chini kwa ground. Kitu chenye naweza ambia mashabiki ama watu wangu ambao wananisikiza, yoyote ambaye anakaribishwa kuja Kongo, ninakaribishwa sana kuja Kongo, na Kongo ni kuzuri, kuna activity kibao. Nawakaribisha sana, ila mkifika muwe makini sababu kuna mabroka na kuna maprofessional hizo kazi. Mimi naongea kama professional nikijiamini. Kwa hiyo unaweza pata namba yangu tukawasiliana, kwa kutana na mimi nikakupa activities ukaenjoy, ukaenda ukiwa umejua ni umekuja Kongo Diani.
Okay, wape namba.
Namba yangu ni 0745 01 11 95, 0745 01 11 95.
Bila shaka tuko katika eneo hili la Kongo ambapo mengi yanaendelea, maboti yapo na yanapeleka wageni katika sehemu ile nyingine wapate kushuhudia mengi yaliyo pale, mahoteli na kadhalika. Kutoka Mafans Mtaani, mimi naitwa Mashua.